Hello guys, karibu tena kwa channel yangu. Jina langu naitwa Lydia, nimekuja tena. I've missed you so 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 much na nawapenda sana. So nimekuja leo nataka kumalizia video zangu ambazo tayari nimekwisha kuziposti huko nyuma kuhusu maji ya mchele katika nywele. Aha, umeangalia jinsi ya kutengeneza maji hayo, pia umeangalia faida na ya maji asili yake imetokea wapi. Okay, rudi nyuma katika video zangu za nyuma kuhusu maji ya mchele katika nywele. Tayari na part 1 na part 2, part 3 nimekuja kumalizia video yangu, na leo nitakwenda kuelezea maji haya ya mchele yanaweza kutumikaje kwa namna gani katika nywele. So usiache kulike, usiache kushare na comment. Pia kama uko hujasubscribe usisahau kusubscribe. Yeah, subscribe tuweze kuongezeka, tuweze kujaa na tuwe team kubwa ya naturalist na watu wanaopenda nywele, tuweze kuhamasisha watu wengine, okay? Right? So nitakwenda video yangu haitakuwa ndefu sana. Kama mpenzi mtazamaji ulikuwa hujaangalia video zangu za nyuma, nitaweka link kwa description box hapo chini, utaweza kufuatilia au utaweza kuona link na uweze kuangalia video zangu za nyuma kuhusu kuandaa maji haya ya mchele. Ili uweze kujifunza vizuri, make sure unarudi kule katika video zangu za nyuma, kwa sababu kuna aina nyingi za kutengeneza maji hayo ya mchele na faida zake. So bila kupoteza muda, twende tukaone jinsi ya kutumia maji haya ya mchele katika nywele.
Okay, so maji ya mchele jamani, kama nilivyosema awali, rudi nyuma, fuatilia video zangu za nyuma uweze kujifunza jinsi ya kuandaa maji haya. Mimi haya maji tayari yameandaliwa, kwa hiyo kuna njia mbili za kuweza kutumia maji haya ya mchele. Unaweza ukayatumia kama kitu cha kuipa nywele yako unyevu, like unakuwa una spray nywele zako kila siku asubuhi, kama tunavyohimiza jamani. Hakikisha nywele yako isiwe kavu asubuhi unavyoamka na usiku kabla hujalala, make sure unapulizia maji. Kwa hiyo mimi maji ninayoweza kuyapulizia kama kitu cha kuzipa nywele zangu unyevu basi ni maji ya mchele. Nitayapulizia hivyo, na baada ya hapo unaweza ukapaka mafuta chini ya ngozi ya kichwa ili kutunza huo unyevu. Na baada ya kupaka, make sure una massage ngozi yako ya kichwa. Jamani, kumassage ngozi ya kichwa kunasaidia sana kuongeza mzunguko wa damu. Kwa hiyo mzunguko wa damu ukiwa mkubwa kwenye kichwa chako inasaidia sana kustimulate ukuaji wa nywele zako. Yes.
I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I just need to.
Okay, hiyo ni njia ya kwanza, lakini njia ya pili ya kutumia maji haya ya mchele unaweza ukatumia kama conditioner, kama steaming, right? Yes, steaming kama tunavyojua unaweka kwenye nywele yako, baada ya muda unaiosha. Lakini leave-in conditioner ndo kama hiyo njia ya kwanza tuliyoitumia, ambayo unapulizia nywele zako na inabaki kwenye nywele zako bila kuosha. Hiyo ina act kama leave-in conditioner. Lakini hii njia ya pili tunaweza kuitumia kama steaming. Yani unapulizia nywele zako maji ya mchele, baada ya hapo utaiacha ikae kwa muda wa nusu saa, kisha utaosha. Kwa hiyo kama ni kama kawaida unapulizia then una massage ngozi yako ya kichwa ili kustimulate blood circulation, kusaidia ukuaji wa nywele. Hakikisha kwamba damu pia inafika sehemu ya ngozi yako ya kichwa. Then baada ya hapo utavaa kofia yako ya plastiki na utairuhusu ikae kwa muda wa nusu saa, then utaiosha kwa maji ya vuguvugu. Okay, so hizo ndo njia mbili ambazo unaweza ukatumia maji ya mchele na yakafanya maajabu na miujiza katika nywele zako.
Alright, so my dear, natumai umeweza kujifunza jinsi ya kuweza kutumia maji haya ya mchele katika nywele. Maji ya mchele yana faida nyingi jamani. Mbali na kufanya nywele zako kuwa imara, yanasaidia sana kukuza nywele zako. Endelea kufuatilia, endelea kufanya na usifanye mara moja tu, just do it frequently, kila wakati unapokuwa unaosha nywele zako. Mimi nakushauri fanye hii challenge ya maji ya mchele at least wiki mbili, utarudi hapa unionyeshe matokeo. Nywele zako zitaongezeka more than half an inch, yani inaweza kaongezeka hata inchi moja nzima ya nywele. Imagine. So nashukuru kwa kuangalia video hii mpaka mwisho. Usiache kulike, share na comment. Pia kama uko hujasubscribe, usiache kusubscribe my dear. I'm begging you my dear, please subscribe my channel. Na usisahau pia kuambia marafiki zako, watu wengine ambao wanapenda naturalist, wanapenda urembo, wanapenda nywele zao, waje kwenye Urembo na Asili waweze kujifunza vitu, okay?
Hai, so mimi nimefikia tamati kwa siku hii ya leo. Ninawapenda na tutaonana tena kwa wakati mwingine. Bye.